Nchi lazima itaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo tunaomba tume yetu isiwe sehemu ya kuingiza nchi kwenye matatizo, ifuate sheria zinavyotaka to the comma. Sheria inasema ni hivi, kanuni zinasema hivi, basi tufuate zote, wala hutasikia tatizo. Tume inatakiwa huru na watu waione kweli iko huru, inatenda haki bila kuingiliwa na mamlaka nyingine yoyote. Kama itaonekana tume haitendi haki na inaelekezwa na mamlaka nyingine, basi tume iwe tayari kubeba lawama endapo hali ya amani na utulivu katika nchi itabadilika, kwa sababu kama tume haisimamii uchaguzi, maanake haki ya wananchi, wamechagua mtu fulani, wanaona anatangazwa mwingine, wanaona wanataka chama fulani, wanaona kinakandamizwa, watu watabadilika. Kama ninavyosema, nchi yetu hatujafikia hapo, Mungu apishe mbali hayo yasitokee. Lakini tume ya uchaguzi, lazima niseme kwa sasa hivi, kwa baadhi ya vitendo ambavyo tumeviona, inataka kuelekea huko. Tunaomba tume iwe huru na iwe ya haki, na kwa kweli kwa yale mambo ambayo imeyafanya ambayo si sahihi, ambayo tumeyavumilia, tunaomba yasirudie tena. Chadema haitasababisha uvunjifu wa amani, mradi haki itendeke. Chadema hatutafanya fujo, labda tuchokozwe. Chadema tutakubali matokeo ya uchaguzi mradi yawe ya kweli na ya haki, ambayo hayakuchakachuliwa wala hayakufikiwa hapo kwa vitisho. Kwanza nianze hili la kwa barua ya maadili ile ambayo tuliandikiwa imefikia wapi. Kama utakumbuka kwenye kikao hicho, kama ulikuwepo, mlielezwa kwamba tumeandikiwa barua, hapakuwa na barua ya aliyeshtaki, kwa sababu kwa kanuni inataka ile barua ya aliyeshtaki iambatanishwe na nakala yake. Hiyo haikuwepo. Lakini la pili, hapakuwa pia na tuhuma zozote, bali wamesema mmeshtakiwa. Sasa hawakusema mmeshtakiwa kwa lipi. Kwa hiyo kamati ya maadili ambayo iliitwa nadhani jana, eh? Jana. Ndio, jana. Kwa hiyo chama chetu kilipoenda huko kikasema hatuna, tumepata tu barua kwamba tumeshtakiwa, hatuelewi tumeshtakiwa nini na chama mlisema CCM, lakini hakuna barua ya CCM ambayo mmeambatanisha, wala ofisi yako haikisema mmeshtakiwa kwa 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo hiyo hatuwezi kujadili hapa, na ndio taratibu. Natakiwa ukipewa mashtaka upewe masaa 48 au saa 48 kwa Kiswahili kizuri, ili uweze kutoa jibu. Ndio sasa kamati ya maadili iitwe, ndio sasa wajadiliane nini ambacho kimejiri. Kwa hiyo walipoenda wamepewa mashtaka hayo na wamepewa saa 48 ambazo ni mpaka kesho jioni ofisi chama chetu kiwe kimejibu. Kwa hiyo itakapoenda kuzungumzwa sasa ndio jibu la swali lako litapatikana. Okay? Haya, asante. Kwanza nataka nikwambie tu wapo waliokamatwa. Siwezi kusema sasa hivi ni wa chama gani, kwa sababu sisi tumewapeleka kwenye vyombo vya sheria. Huko ndio watakako gundua au watakako kuweza kuthibitisha hawa watu wanatoka chama gani. Kwa hiyo sasa hivi siwezi kusema kwamba wametoka chama fulani, nisije Nisije nikawa mbea, lakini mioyoni mwetu tunajua walikotokea.
Kwa jina naitwa Rajab Salim Juma, niliyewahi kuwa mgombea wa ubunge jimbo la Kinondoni kupitia chama cha wananchi CUF. Kwa kweli Icon TV ni miongoni mwa chombo ambacho kimekuwa kikitoa taarifa mbalimbali katika jamii yetu, na inaweza kuwa ni miongoni mwa chombo ambacho binafsi nakipenda kwa sababu inatoa taarifa kwa haraka zaidi. Basi nitumie fursa hii pia, tarehe 22 ya mwezi Disemba watafanya sherehe zao za kutimiza miaka 2. Mimi Rajab Salim Juma nitakuwepo katika tukio hilo.